Bana.
Jamani.
So kwa wale ambao mnapita pita kwenye social media, mnajua kitu gani ambacho kinaendelea like right now.
Yep.
Story ya moto sana kuhusiana na top scorer Ahmed Abdallah, na tukasema tupige naye story mbili tatu hivi, au sio bana?
Tulinka hapo yeah.
Tu link up. Inakuwaje?
Bana fresh mzee, vipi?
The Switch versus
Kama kawa top scorer.
Kama kawaida ile ile wanakuambia, au sio?
Sports Arena.
Yeah, I think Yanga sasa hivi wamekuhitaji kwa style tofauti.
What?
I think Yanga sasa hivi wamekuhitaji kwa style tofauti. Labda wao hawakukuhitaji kwa sababu ya kuwa host katika Yanga Day, Mwananchi Day, lakini taarifa ambazo tunazo sasa hivi na ni za moto sana, na ndio sababu ya sisi kukuita hapa kwenye kipindi leo kupiga story, ni kama vile unaenda kuwa msemaji wa Yanga. We all know vitu ambavyo vimeendelea and stuff like that.
Ahmed Abdallah.
So maybe Yanga wamekuhitaji kwa style tofauti this time.
Possible. Yote yanawezekana chini ya jua, hakuna ambalo linashindikana.
Mhm.
Yeah.
Inshallah.
Lakini wakati unanipigia, I mean unanicheki kuhusiana na hii interview, kuhusiana na issue nzima hii, ulinishtua, lakini hukunishtua sana kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaanza kuona, yes, nimeshaanza kuona DM, nimeona watu wananitag, jina lazungumziwa kwamba miongoni mwa watu ambao wamepeleka maombi kutafuta ama kuiwania nafasi ya ofisa habari wa Yanga, mimi nikiwepo, sijui unaelewa.
Yeah. Taarifa umeona kwenye mtandao zilikuwa zishaanza kwenda. Yeah.
Mke wangu pia kanipigia simu, kanipigia simu.
Ha. Naye anashangaa.
Mama sasa huyo, wife
Anashangaa.
Naye anashangaa.
sasa huyo.
Kwa sababu ni ubavu wangu, unajua.
Ndio.
Ah, Ahmed
Lazima
Manake taarifa ingebidi yeye awe nazo.
Abdallah.
mtu wa kwanza.
Yes.
Yaani wakati nalala yupo, wakati naamka yupo.
Mka yupo.
Sijui unaelewa, alafu inakuwaje taarifa hii?
Lakini naye anashangaa.
Naye pia ameshangaa, nikamwambia hold on, tulia. Haya mambo hayako kama unavyoyaona, hayataki haraka.
Hayataki haraka.
Of course ni mitandaoni, mtu ana uhuru wa kuandika anachokihitaji ukiandika. Niseme na mimi nimeziona kama ulivyoziona.
Na ndio maana tumekuita hapa.
Yes.
Na by the way, hizi taarifa kila muda tunavyozidi kuongea sasa hivi mitandao inazidi kuandika hivyo.
Na ni kweli au?
Yep.
Crusade, yeah.
Yaani mwanzoni wakati tunaongea walikuwa ni watu wachache tu wameshare hizi taarifa. Lakini sasa hivi kadri muda unavyozidi kwenda watu wengi wanazidi kushare. Na kwa nini wewe? Yaani kwa sababu swali ambalo mimi najiuliza haraka haraka, kuna watangazaji wengi sana.
Yeah.
Kila mtu anaweza kawa labda afisa habari wa Yanga, lakini kwa nini Ahmed Abdallah?
Jojobu, hey. Why Ahmed Abdallah?
Sasa wakati kuna watu, yani kuna usemi maarufu unasema lisemalo lipo kama alipo.
Laja.
Ina maana gani?
Mambo hayo.
Ina maana pana sana
Naam.
Naam.
kwamba
Kiundani kabisa.
Mwananchi.
ukihusishwa, yes, ukihusishwa na vitu vikubwa, ina maana wewe ni mtu wa mambo makubwa, si ndio maana yake? Kwa hivyo hata kama sio Yanga, ina maana kuna mambo mengine mengi.
Tunarudi.
Hivi vingoma bana.
Wasafi, Wasafi FM.
Alright, so tulikuwa naendeleza bana story tam kabisa na top scorer of all time Ahmed Abdallah. Nadhani tulikuwa tumeishia sehemu nzuri kwamba je, Yanga wenyewe labda this time wamekuja kistyle tofauti kwenda kuwa afisa habari wa Yanga.
Yeah.
Na nikakuuliza kuna majina ya watu wengi, not disrespecting though, lakini jina lako limetajwa sana na mpaka sasa hivi kila ukienda katika Instagram ukirefresh jina lako linatajwa linatajwa linatajwa. Na hapa katikati tunaona klabu ya Yanga imekutana na matatizo kidogo ya msemaji wao, afisa habari wao na nini, ndio labda watu wakaanza kuona this time Ahmed Abdallah anaenda pale kukaim pale.
I take over the game.
Kweli. Kwa hivyo nikasema yeah, it's a good thing.
Yeah. Which is a good thing though.
It's a good thing, ni dalili nzuri pia. Kuna vitu vingine ukivisikia unashukuru. Ingekuwa ni habari nyingine ambayo ni mbaya kidogo, ingekuwa swala la kujivunia.
Lisemalo lipo umesema, na tusingeweza hata kukaa kuongea hapa.
Tusingeanza kuzungumza kuongea hapa, mwenyewe unajifungia chumbani, lakini kwa hili linaonyesha ni jinsi gani watu bado wanataka kumuona Ahmed Abdallah. Unajua sijawahi kujifungia kwenye chumba kimoja.
Yeah.
Okay.
Yes, natangaza, nasoma habari,
MC.
Yeah.
nafanya MCing, yes, kama unavyosema, na host, umeelewa?
Yes. Yeah. Na vyote unapatia by the way.
Nashukuru kwa hilo. Kwa hivyo bado inaonekana kuna kitu kingine kikubwa naweza kufanya.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri sana kwa.
Yeah. Lakini exposure yako ni moja kati ya kigezo, siwasemei wana Yanga though, kwa namna ambavyo naielewa haraka haraka. Unajua exposure yako ni kubwa sana, umesafiri mataifa mbalimbali, umesafiri na wachezaji, timu kubwa, umeenda katika nchi mbalimbali katika haya masuala ya michezo.
Nam.
Kwa hiyo yani uelewa wako na the way ulivyojiweka, na by the way pia sasa hivi unafanya kazi na kampuni kubwa ya kurusha matangazo ya michezo kwa lugha adhimu ya Kiswahili, which is profile yako, wasifu wako unakuuza tu wenyewe na kazi yako ya ubora.
Yeah.
Meaning kuna namna labda kulikuwa kuna maongezi kabla hizi taarifa leo kutoka kwenye mitandao ya kijamii, ulipigiwa simu au ushakaa nao mezani vikao vyenu fulani hivi?
Boardroom fulani hivi.
Tukakutana kwenye kahawa.
Kwenye gahawa kidogo.
Kusema kweli, mpaka hivi sasa sijafanya mawasiliano yoyote.
Gahawa.
Kwa sababu moja kama sio mbili.
Hili swala limekuja wakati ambapo tayari ofisa habari Hassan Bumbuli amemaliza muda wake kwenye mkataba.
Yes.
Ina maana sasa ni wakati wa mwingine, na haijawa ni nafasi ambayo timu itakwenda kumtafuta mtu bana, tunakuhitaji njoo.
Na ndo taarifa zikaanza kutoka hapo. Yeah.
Kumewekwa fursa ama imewekwa wazi kwa ambaye anahisi, kwa ambaye anadhani ana nafasi, ana vigezo na sifa ambazo zinahitajika kuwa msemaji wa Yanga, basi apply.
Maombi yaende. Yeah.
Kwa hiyo it's applicable, yaani wewe mwenyewe unaenda kwenda kuapply, ni ajira ambayo imetangazwa.
Nimependa hapo ulivyojibu. Nimependa ulivyojibu hivyo.
Kwani
Yes,
Kwa hiyo wewe umeapply.
umeapply
Jibu vizuri kabisa. Umeapply.
it's confidential.
mpaka jina lako
It's confidential.
It's confidential.
linatajwa
Amesema confidential, ndio maana hata mama afahamu nyumbani.
atafahamu.
Kwa hiyo ndo maana
Unajua swali linakuja ni kwamba why Ahmed Abdallah?
Na watu wanajua wameanza kuvujisha hizi siri kwenye mitandao.
Umeapply?
akasema ni confidential. Labda kwa lugha rahisi, sija apply.
Yeah. Likiwekwa dau refu mezani, kwanja mrefu.
Anaenda bwana wewe.
It's business bro.
Anaenda bwana wewe.
It's business.
It's all about money. Yeah, it's business.
Business bro.
Tukae mezani tuyajenge.
Biashara mzee.
Na unajua kisu cha Yanga.
Biashara kwa sababu na mimi nina sifa.
Watu wanatembelea mikate pale. Watu wanatembelea boflo pale.
Mimi ni moja kati ya watu ambao kiukweli Ahmed Abdallah, mi so mpenzi sana wa mpira, nikwambie tu ukweli.
Yeah.
Lakini wewe ni mmoja kati ya vijana ambao umenishawishi kukusikiliza the way unavyo flow, unavyoelezea sijui Manchester United, Arsenal, Juventus unavyoitamka.
Yeah.
Ni mmoja kati ya watu ambao umeni influence sasa hivi nasikiliza sports kwa sababu yako. Frankly speaking, niongee tu ukweli.
Yeah. Thank you.
Ni mmoja kati ya vijana ambao wenye ushawishi.
Nashukuru.
That's why tumesikia issue ya Yanga kidogo ikatustua kidogo. Sasa, ndugu yetu akiwa pale msemaji wa Yanga kidogo vitu vitaenda kwa sababu una ushawishi huo. Yani una hiyo nguvu kwa sababu mimi sio mtu wa sports lakini nakusikilizaga Ahmed Abdallah
Una nguvu hiyo.
Yeah.
kabisa na ile international nini ile voil.
International volley. Yeah.
You got me.
Ndio maana nikasema unajua tumetoka mbali kidogo katika soka. Ili ujihusishe na klabu fulani lazima uwe na mahaba au mapenzi.
Mahaba sasa hapo tunaingia.
Ni kwamba hii ndio klabu yangu kutoka utotoni naishabikia na vitu kama hivyo.
Okay.
Nafikiri kuna taratibu zinafanyika, kuna nguvu kubwa inatumika kututoa hapa tulipo kwenda sehemu nyingine. Yani ni profession kama, yes, I really appreciate that.
Na una appreciate hicho.
Ni profession kama profession nyingine. Ni kazi ya kuajiriwa, sio umeelewa?
Yeah.
Yani watu wafanye ili uwajibike, lazima ufanye kitu ambacho utakuwa utajibu maswali pale utakapoulizwa na utawajibika kutokana na kile ambacho unakifanya.
Yeah. This kind of personal, malizia.
Sasa nafikiri inatoa fursa kwa vijana kufanya kazi popote.
Mimi nadhani
Yaani ukafanya kazi, unaweza ukafanya kazi Simba, ukafanya kazi Yanga, kwa sababu ndicho ambacho umekisomea.
kwa haya majibu ambayo unatupa hapa, hata sisi wenyewe kuna wakati tunataka tukuhit, alafu kama unaendelea bado kuongea na inabidi tukusikilize, inaanza kuprove a point kwamba wewe ni afisa habari mzuri sana.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu hata sisi wenyewe hapa kuna wakati unatutoa kwenye reli, but it's okay.
Umetudrag eh.
This kind of personal though, between Azam, Yanga, Simba, klabu ipi wewe ni klabu yako?
Yeah.
Klabu pendwa?
Klabu yangu.
Yeah.
Wow. Swali gumu.
Ndio maana nikasema this kind of personal though. Tuachane na hatutaki kutengeneza biasness.
Ushabiki. Yeah.
Unajua unawezekana ukawa unafanya lakini
Yaani wewe kama wewe, club gani ambayo unaipenda?
Kwa MVP kuna maisha baada ya the switch.
yeah. Nimetaja tatu, sijataja club mbili.
The switch itakwisha. Alafu mtaniachia mzigo peke yangu. Na mimi ndo nitakwenda kuhangaika nao.
Mahusiano yako na viongozi wa Yanga yako vipi?
Nafikiri ni a professional relationship. Nikihitaji info kutoka kwao napata, then wakihitaji mimi nihusike pengine kwenye matukio yao, the door is open.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hivyo ni hivyo. So sio karibu, sio ni no.
It's all about business.
Yeah. But Yanga sasa hivi unaionaje?
Sio hivyo. Wakati Manara yuko Simba alikuwa anasema Simba ni dude kubwa hivi. Sasa hivi Yanga nayo imekwenda kwenye ile dude kubwa.
Dude kubwa.
Ilinywea kipindi ambacho Simba wanatawala kwa misimu minne. Lazima uwe mpole. Mtu akikwambia dude kubwa anasema of course dude kubwa, mimi mna misimu minne sijachukua ubingwa.
Yeah.
Lakini nafikiri Yanga sasa imeanza kurejea katika nafasi yake ambayo inapaswa kuwepo ya kushindana.
Yeah.
Na ukishindana sio unashindana unaondoka patupu.
Yeah.
Kutoa mataji ndicho ambacho wanakifanya.
Oh yeah.
Kwa hivyo
Kwa hiyo unaona itakuwa ni kazi rahisi sana kwako kwenda kuisemea hiyo club, right? Kwenda kulisemea dude kubwa ni kazi rahisi sana, right?
Hivi unajua Ahmed, Anaitwa Liliomi, King of Interviews. Kuna mahali unaingia afu kama unaingia hivi twende.
I understand. Na tulikuwa tunapiga story tu, hakuwahi kunihoji. Leo naiona shughuli yake.
Zito eh?
Ni vilabu ambavyo navizungumzia vilabu hivi Simba na Yanga, ni vilabu ambavyo vina miaka mingi sana, zaidi ya miaka 70.
Vilabu sasa hapo eh.
Oh yeah.
Kuna watu wametoa jasho, damu zimemwagika, watu wamelia, kuna wengine mpaka wamepoteza maisha. Kwa hivyo vimetumika nguvu kubwa sana kuvijenga hivi vilabu.
Very true. Very true. Yeah.
Ni vilabu ambavyo ukiingia hauhitaji kutumia nguvu kubwa sana. Unachopaswa kufanya ni kuonyesha uwezo wako kwamba naweza, kwa sababu vyenyewe kama vyenyewe tu vitakubeba.
That's it. Oh yeah.
Kwa hiyo utaonesha uwezo wako kwa Yanga.
So, iko wazi, iko wazi. Kuna watu samahani, kumradhi, kuna
Kumradhi.
Naam.
watu ambao wanapenda, I mean so wanapenda, kuna watu ambao wamevitumia hivi vilabu na wanaendelea kuvitumia na wanafaidika, kwa sababu hutatumia nguvu kubwa sasa hivi kuzungumzia Yanga, unatumia nguvu kubwa ili iweje.
Yeah, na wamefaidika. Yes.
Tena kitakachokusaidia zaidi ikifanya vizuri uwanjani, yaani unakula kuku tu.
Kwa kazi itakuwa nyepesi.
Kazi inakuwa nyepesi.
Kwa wewe utatumia uweledi wako kabisa kwa ajili ya Yanga.
I like that. Hata tumia jasho.
Mbona mnaongea kama tayari ndo nakwenda?
It's official, huh?
It's official.
Ah, not official mzee.
Ah, wanakuja.
Kwa hiyo bado tuendelee kusubiri subiri.
Wala msisubiri, nafikiri nadhani.
Utambulisho utafanyika Mlimani City kwa sababu hata ile siku ambapo Manara of course ilikuwa anatambulishwa, hakuna mtu alitegemea kama Manara angeweza kuswitch kutoka
Yeah.
Simba, Yanga.
Simba kwenda Yanga, lakini utambulisho wake ule ulikuwa ni wa kishindo. Labda unashindwa kuongea hivi vitu kwa sababu wewe ni mwanafamilia wa Wasafi, ibidi tuifanye hii hapa interview, lakini labda kuna mipango mingine unashindwa kuieleza kwa sababu kuna taratibu zinaendelea ndani ya club.
Yes. Bwana Tambwe, hakuna taratibu yoyote inayoendelea.
Na Mario kishatunga wimbo.
Mimi bwana, natunga mimi ni mtangazaji wa Wasafi.
Bwana.
Naam.
Ndio msemaji mpya wa Yanga.
Bado ni mtangazaji. Sasa unajua baada ya yote haya ambayo yanazungumzwa, ambayo nimeyaona na hili ambalo umelifanya sasa hivi Switch kunihoji kuhusiana na hili,
Yeah.
Ndio.
kana sasa inaweza nikaanza kuconsider.
Unaanza kuconsider.
Yani kwa sababu si nafasi kwamba una apply,
Na simu ya mama.
Wife amepiga
si ni
Na
simu.
kazi.
simu ya shemeji pia.
Ni vitu ambavyo vina nguvu. Kwa hivyo you never know.
Tunakuja, tunakuja, tunakuja.
Never know.
Ah, sawa.
Wasafi FM.
Ameanza kupata wazo. Stefflon Don au sio bana?
Stefflon Don, yeah.
So bado namalizia hapa na Ahmed Abdallah anasema sasa hivi ndio unaanza kujifikiria kuhusiana na hii hapa offer. Maybe unaweza uka-apply.
Kwa sababu kuna mtu mmoja juzi hapa aliniambia, bwana bro, think big.
Think big.
Ina maana kubwa sana. Nikakaa nikaitafakari, akaniambia usijifungie kwenye chumba kimoja.
Yeah.
Fungua milango.
Yafungua milango. So you never
Ikakufanya
The doors are open.
know.
ufikirie pia hiyo.
Pengine nami naweza nikatoa tamko na nikachukua hatua.
Nimeipenda hiyo. How soon?
Tia usun.
Nasubiri kwanza nizoee pressure hii.
Umeona lakini leo
Ah, sasa hivi.
Nisiwe under pressure kufanya kitu.
namba, umeona pressure ni kubwa kwenye mitandao.
Pressure sio ndogo, ni kubwa.
Na namba lakini zimeongezeka, followers wameongezeka sana leo.
Sio jambo jepesi.
Yeah.
DMs vipi?
Of course, si wako interested bwana.
Yeah. Lakini mimi nimependa, unajua watu wanavyoposti pia hawaposti kwa kukejeli au kwa kuponda.
Kuna watu wakiwa na yeah.
Yaani wengi wanaposti kwa kuonesha wamefurahishwa, na wengi wanaposti kwa kuonesha kama vile wamepata mtu sahihi.
Yeah. Tuko pamoja. Yeah.
Yaani, yes, kwamba yani this is the right guy.
Bwana. Wow.
Yeah.
Twende naye mjini.
Basi wacha tufikirie.
Think big.
Ngoja
I think big,
Mimi
tufikirie kwa
yeah.
nadhani tusubiri afu tutajua.
ukubwa. Tufanye kwa ukubwa.
So chochote cha kumalizia Ahmed Abdallah, na wakati tunaendelea kusubiri subiri labda tarehe 16 pale Mlimani City kwa Barnaba pale.
Nam. Nam. Sasa dimbani sasa hapo.
Bwana umeona ni black and gold, sio?
Yeah.
Aki wewe tayari unaweza kuwa una suti mbili, unamjua MVP. Yaani bado hujajua uvae ipi.
Mimi nakuja na black to jeans.
Sasa MVP hana suti mbili.
Umeona anachokisema bwana?
MVP ana kabati la suti.
Umeona anachokisema?
Kuna suti afu kuna vyuti.
Kiabate.
Anataka kutuchuza, anasema kwamba atavaa kawaida.
MVP ana vyuti.
No, no, haiwezekani.
Kawaida tu yani.
Anapiga ile kama kuna ana moja anapiga kama back W fulani hivi. Kama kibaga la shela lakini kinatoka kinakataa.
Tayari hiyo.
Sema mchana mimi nakwambia, huu si mwezi wa 8.
Ndio. Leo season hiyo.
Atumalizi hii leo season. Ni mwezi ambao jana nilikuwa na celebrate birthday.
Jana ilikuwa birthday yetu. Yeah.
Atumalizi bila taarifa njema kwa Ahmed Abdallah.
Bwana.
Inshallah, inshallah.
Yani atumalizi huu mwezi.
Inshallah, inshallah.
Mambo mazuri yananukia.
Asemega na mtu imara hapa baba. Dua baba.
Allah baba.
Allah baba. Tunamwomba Allah atusaidie Ahmed Abdallah.
Allah baba. Eti anatuchuuza hata Shema alikuwa hajui.
Hapa baba.
Mshauri wangu mkubwa.
Hadi wife anapiga simu anambia jamani tumelala wote.
Hasa kama mshauri mkubwa anayefahamu, inakuwa mtihani.
Ni shy sana.
Ujue kwamba bado alija official, lakini ndo kama alivyosema, ni sio wakati wa kujifungia na nini. Kama nikihisi kwamba anafaa kwenda Wakati huu nafikiria sasa ni nafasi ambayo naiweza, inanifaa na naweza kuja kwenda kufanya jambo kwa sababu iko wazi, sina kwenda kuapply na vigezo, right?
Yeah. Mhm. Yeah. Well and good.
Yeah, lakini kwa kusema cha mwisho kumalizia bwana, kesho pale Lupaso, unafahamu Lupaso?
Mhm.
Ndo tujuze sasa dimbani
Ndio tuelewesha.
Lupaso pajue.
sasa hapo. Nam, nam, na, tuko na Ahmed Abdallah sasa.
Ndo nakupa hiyo bwana. Lupaso ni Benjamin Mkapa pale.
Ndio.
Kuna dabi ya Kariakoo mzee.
Hatari sana hiyo.
Yes, mchezo wa ngao ya jamii.
Simba na Yanga kesho tarehe 13 ya.
Kwa hivyo tuna expect kuona kabumbu safi kwa sababu watu wamesajili majina kwa watu kutoka Ulaya, kutoka unasikia wanahusishwa na wachezaji wa Kibrazil.
Mhm. Naam. Naam.
Kwa hivyo kuna shughuli kweli kweli msimu ujao.
Naam.
Kuna mzungu pale Simba eh?
Hatari. Hii ni dabi kabisa hii.
Dabi kubwa
Bwana, mimi
Mhm. Hii ni dabi unajua.
Afrika.
kuna mtu anaitwa Masai alisema kwamba Yanga wamemsajili mmoja kati ya wachezaji ametoka Newcastle United. Is it true? Tupo dimbani sasa leo. Naam.
Gael Bigirimana alishawahi kupita Newcastle United ya England.
Alishapita eh? Kwa hajanyingiza chaka.
Muda kidogo umepita, haja kuingiza chaka. Aliwahi kupita, sio katokea Newcastle moja kwa moja.
Na huyo wa Brazil?
Wa Brazil?
Kacheza club za Brazil. Lakini yule ni mchezaji wa Singida Big Stars.
Okay.
Ila ndo anahusishwa sasa baada ya hizi mechi mbili tatu Yanga wameona anauwasha kweli kweli. Wakaona anafaa.
Sema mimi personally, as much as siko kufuatilia sana mambo za michezo, but I'm happy the way mambo yanavyoenda sasa hivi. Yani hii game imechangamka sana. Yani sports sasa hivi yani imekuwa ina hamasa kubwa na
Kwa sababu unajua, yes,
To say yeah, to say yeah.
nini, lakini pia hata uwekezaji wake nauona ni mkubwa, uko serious.
michezo
Yani kuna kitu hapa katikati kimefanyika kimeleta impact kubwa sana.
ni biashara.
Yeah.
Watu wanavyo inject pesa ndivyo ambavyo wanaleta ushindani. Ili mimi nijitayarishe lazima niwe na miundombinu ambayo inahitajika. Ya kwanza ni pesa.
Mhm.
Tulikuwa tumetoka huko watu wanalalamika kuna nauli, timu inashindwa kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Yeah.
Lakini sasa hivi hilo limekwisha. Ni kwa sababu ya udhamini mnono. Kwa hivyo tunakwenda katika sehemu nzuri zaidi siku zijazo.
Mhm. Yeah. Lakini kwenye viwanja bado tumekwama, viwanja vya club.
Viwanja vimekuwa mtihani, viwanja vimefungiwa, inasikitisha, lakini ndo yale yale unayosema ni pesa.
Yeah. Pesa.
Hakuna ukiacha Azam FC bado hajatokeza mtu mwingine akasema nina uwezo kweli kweli wa kuwekeza, akawa na uwanja wake.
Kuwekeza hivyo.
Kwa hivyo watu wakiweza kuwa na viwanja vyao, cha kwako unakitunza.
Yeah. Yeah, very true. Very true.
Yes, unajua unafahamu viwanja vinamilikiwa na
Very true.
Yeah.
serikali, right?
Yes.
Yeah.
Kwa hivyo ni hivyo, changamoto zitakwisha.
Mimi nadhani tusubiri twende kwenye news beat
Mimi
Na kuna jitihada bila shaka.
right now, tuchimbe KFC.
nataka nipate vision ya Ahmed Abdallah kuhusiana na tumeona katika sports right now, katika football you guys are doing good.
Yeah.
Tumeweza kuona mwamko upo. Tukisema kama kuna dabi, tuna kweli dabi, watu wanajaa, jezi watu wananunua, lakini katika upande wa boxing naona kama tunaanza sasa hivi right now. Kwa upande wako, views zako kwenye upande wa masumbwi unaongeleaje hili swala?
Yes. Nafikiri soka ime overshadow michezo mingi kwa sababu ya idadi kubwa ya mashabiki ambao wapo katika mchezo huu, lakini pia timu ambazo zinapendwa na zina mvuto mkubwa zinawapeleka huko.
Asante.
Lakini ukirudi nyuma zaidi, michezo ambayo imetuweka katika ramani ya sio Afrika tu, ya dunia, utataja boxing, utataja riadha, ni kama vile imetelekezwa.
Yeah.
Ni nafikiri yes, basketball ni michezo ambayo imekosa kuwavutia wawekezaji, kwa sababu ili mimi niweke pesa sehemu inahitaji nirudishe kwa maana ya faida, ni biashara of course.
Basket. Yeah. Biashara. Yes.
Kwa hivyo ni kwa sababu ya mwamko umekuwa ni mdogo, lakini naamini ukizungumza boxing, tuna mabingwa wa dunia wa boxing.
Return iko wapi? Lakini pia football ina mashabiki wengi zaidi duniani.
Yes, ina mashabiki of course, hilo huwezi kukataa.
Yeah.
Ukizungumza riadha tuna mabingwa wa dunia, lakini
Na unavyozungumza mashabiki wengi, unazungumza manake return kubwa.
Wakina Mandonga sasa
yes.
Manake 20,000 20 kwa watu wengi ni
hao.
Sasa mvuto ambao umeanza kuonekana katika boxing ndio ambao unaanza kuwa huku nako turudi bwana.
hela nyingi. Kuna awareness ipo.
Afu watu wanapenda boxing, watu
Kabisa.
Awareness ipo.
Mimi namba moja.
wanapenda michezo mingi.
Awareness ipo.
Mimi namba moja.
Kwa hivyo tumejifungia sehemu moja, lakini fursa ni nyingi.
Tulikuwa tunaamka saa 11 huko za usiku kwa ajili ya kuangalia Mike Tyson.
Mike Tyson na
Exactly.
Yeah.
Bruno nani sijui yule.
Mimi nilikuwa mdogo kabisa wakati Tyson anapigana na Evander,
Yeah.
Evander Holyfield ya.
na nasikia tu watu lakini nikaamka na mimi naangalia nasinzia.
Mtu anaumwa sikio.
Hivyo mtu anang'atwa sikio.
Yeah.
Kwa hivyo nafikiri tuna nafasi kubwa sisi kama sisi wadau kuirejesha michezo hii katika ramani.
That's right. Na wawekezaji pia.
Asikwambie mtu, michezo yote kote kuna pesa, kote kuna biashara.
I like that.
Alafu kikubwa tunakwenda ku create ajira, ajira ambayo itawasaidia vijana wengi.
I like that. Very true, very true.
Ajira, sio unaelewa? Watu wako mitaani wana vipaji, watu wanacheza basket.
Ajira ndo point. Yes.
Mimi nimecheza basket, kwa sisemi nimecheza sana, lakini unacheza wakati ule unafahamu Hashim Thabit ndo anaanza, unavutiwa, unataka naenda kucheza NBA.
Yeah. Yeah. Unakuwa inspired, yes.
Lakini kuna sehemu unafika unakwama. Viwanja vyenyewe vya kucheza, court zile za kucheza basketball
Miundombinu haiko sawa.
Mpaka ende Don Bosco sasa, Spider Upanga sasa.
hakuna. Unaweza mimi kuna wakati nilikuwa nakaa Kinondoni na kwenda paka Wapi pale ni TANESCO.
Miundombinu haiko sawa.
Yes, pale ubalozi panaitwa, pana jina lake pale.
Hapa
Kuna kota za TANESCO pale.
Namanga. Namanga Don Bosco pale.
Yes, tunakwenda kucheza. Kuna wakati unatembea kwa mguu nini na washikaji. Kwa hivyo kwa mtaa ambao nilikuwa nakaa hakukuwa na basketball court.
Yeah.
Du.
Na hata huo uwanja ambao ni wa mpira ni umebana bwana, unatumika uwanja wa shule. Kwa hivyo tunahitaji, kusema kweli, tunahitaji infrastructures.
Damn, I like this. Ya kizazi sana.
Yes.
So nadhani leo tumepata update kuhusiana na sport kutoka kwa Ahmed Abdallah na taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na taarifa za yeye kwenda kuwa afisa habari wa Yanga and stuff like that.
Dimbani sasa hapo.
Bro, thanks for your time and wish you all the best.
Anytime, bro.
Think big. Guys.